إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى aeleza sunna yake kwa waja wake, aeleza sunna yake, yani njia zake ambazo ameziweka kwa waja wake, kuwa huu ulimwengu ni nyumba ambayo kila mmoja wetu ataingizwa katika mitihani, na kila unaposhikamana zaidi na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi tarajia mitihani mikubwa zaidi. Qala alayhi salatu wassalam: yubtala almar'u ala qadri tamassukihi bidinihi, ataonjwa mja na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadri anavyoshikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi na kusema watu wanaoonjwa na balaa zaidi al-anbiya ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, thumma al-amthal fal-amthal, kisha kila unapojifananisha zaidi na mitume wa Allah ujue mitihani itakufuata zaidi. Na hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika sunna yake, wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, na Allah subhanahu wa ta'ala akiwapenda waja huwaonja kwa mitihani. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, je, wadhania watu watawachwa hivi hivi waseme kuwa tumeamini kisha wasionjwe na mitihani aina mbalimbali? Walaqad fatanna alladhina min qablihim, tumewaonja na mitihani waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah subhanahu wa ta'ala atawajuza na kuwaweka wazi wale waliokuwa wa kweli na wale ambao ni waongo katika madai yao kuwa wameamini. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر. Na apa kwa zama, hakika mwanadamu yupo katika hasara. Maadamu wewe ni mtu unayeishi katika huu ulimwengu, sote twaingia katika hii aya, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na kutenda mema, bimaana hawa hawataingia katika wale waliokula hasara. Watawasau bilhaqi, wakahusiana katika kushikamana na haki. Watawasau bisabr, na wakahusiana katika kushikamana na kusubiri juu ya ile haki waliokuwa nayo. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika kulieleza hili aliweka wazi kwa waja wake, am hasibtum man tadkhulul janna, hivi mwadhania mtaingia peponi hivi hivi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, isiwajieni nyinyi mifano ya yale waliopata kabla yenu. Massathumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu, waliokuwa kabla yenu walipatwa na mitihani, walitikiswa, walipatwa na madhara. Hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mpaka alikuwa mtume katika mitume wa Allah na wale walioamini wakisema lini itakuja nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ala inna nasrallahi qarib. Tanabahi, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo karibu. Na kila mitihani inapomzidia mwanadamu, basi ajue faraja iko karibu zaidi na yeye kuliko vile anavyomdhania, basi awe na husnu dhanni na Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طوبى للغرباء. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa pamoja na masahaba wake, akasema hili neno tuba lilghuraba, pepo na pongezi kubwa kwa wale watakaokuwa wageni. Masahaba waliposikia neno hili, qalu ya Rasulullah, man humul ghuraba, ni nani hao unaowakusudia ya Rasulullah kuwa ni wageni? Faqala sallallahu alayhi wasallam, nasun salihun qalil fi nasin su'in kathir man ya'sihim aktharu mimman yuhibbuhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi na nyinginezo akataja wasifu wa wazi wa wale watakaokuwa wageni ili wawe na subra na kushikamana kisawasawa na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala nasun salihuna qalil, ni watu wema watakaokuwa wachache siku hiyo. Fi nasin su'in kathir, baina ya watu waovu wengi mno. Man ya'sihim aktharu mimman yuhibbuhum au yuti'uhum, wale wenye kuwaasi watu hao watakuwa ni wengi kuliko wale wanaowatii. Fahani'an lakum ya ahla sunnah, basi pongezi kwenu nyinyi ahla sunna kwa ule ugeni mnaouona katika asri mnaoishi. Ndio asri ile Aliyoizungumza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliposema bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza kuwa ni kitu kigeni na utarudi kuwa ni kitu kigeni kama ulivyokuwa mwanzo. Basi pongezi na pepo kwa wale ambao siku hiyo watakaoonekana kuwa ni wageni. Ibadallah, ahla sunna sabiru ala sunna, subirini katika sunna. Maisha haya ya dunia ni mafupi, kesho watu watakutana na hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sabiru, vile mnavyowafundisha kheri watu, sio wote watakaowashukuru ile kheri mnaoifundisha. Wapo katika watu ambao hawafurahiki fadla waliowapa walinganizi wa ahlus sunnati wal jamaa. Fasbiru, fanabiyukum sallallahu alayhi wasallam yaqulu lakum tuba lilghuraba, tuba lilghuraba. Kwa kubali kuwa katika wale wageni ambao amewabashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam khairi nyingi kama hii. Ibadallah, الصحابة رضوان الله تعالى عليهم walipata mitihani katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na miongoni mwa mitihani walioipata ni katika ghazwatul ahzab, wakati maadui wote walikusanyika kwa ajili ya kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na wakati huo walikuwa wameamua kuwamaliza kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza ile hali nzito waliokuwa nao masahaba, qala hunalika ibtuliya almu'minun wazulzilu zilzalan shadida, waumini walionjwa na mtihani siku hiyo wakatetemeshwa kisawasawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa subra waliokuwa nayo akawapa thabat na akawapa ushindi. Wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza, na akawatosheleza Allah subhanahu wa ta'ala vita vile, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu ashindiki subhanahu wa ta'ala. Tadhakkaru ya ahli sunna, kumbukeni enyi ahli sunna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna jundana lahumul ghalibun, vile itakavyokuwa jeshi letu litakalosimama kisawasawa katika dini ya Allah, hao ndio watakaoshinda. Walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Hili ni neno amelipitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake mitume, kuwa wao ndio watakaokuwa ni wenye kunusuriwa. Wa inna jundana lahumul ghalibun fasbiru ya ahla.